Sauti ya MLIMWENGU, sauti ya MLIMWENGU ndani ya Pambazuka.
Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi.
Katika makala yetu ya Sauti ya MLIMWENGU leo ninakuletea Damiriko la Afrika. Historia ya Afrika ni pana na inavuka mipaka ya karne nyingi zilizopita tangia enzi za biashara iliyofanyika katika Sahara ya Afrika. Wanahistoria wanafafanua kuwa biashara hiyo iliwahusisha Waarabu kutoka kaskazini mwa Afrika waliovuka jangwa na kujiri Afrika Magharibi katika karne ya 16. Baada ya biashara hiyo kuporomoka, biashara ya bahari ya Atlantic katika karne ya 17 ilizuka. Biashara ya bahari Atlantic iliyohusisha bara la Afrika na lile la Marekani ilisababisha kusombwa kwa maelfu ya watumwa weusi kutoka bara la Afrika hadi la Marekani walikotumika katika upalizi wa miwa. Ilikuwa ni biashara iliyombebesha Mwafrika mzigo wa dhuluma kichwani. Katika karne ya 20, bara la Afrika lilitawalwa na wakoloni kutoka bara la Uropa. Mataifa mbalimbali yalimpiga mkoloni vita na baadaye utawala wa mkoloni ukafikia ukomo. Waafrika walianza kujitawala wenyewe baada ya muda mwingi na mrefu wa unyanyaso na utumwa. Viongozi mbalimbali kama vile Mzee Jomo Kenyatta, Mwalimu Nyerere, Leopold Sedar Senghor, Nelson Mandela miongoni mwa wengine walikuwa miongoni mwa watangulizi walioshika hatamu katika Afrika huru. Baada ya uhuru wa Afrika waliendelea kusherekea siku za mashujaa ili kuwakumbukia mashujaa waliongoza vita dhidi ya mkoloni katika mataifa yao husika. Hii inaonyesha kuwa bara la Afrika limekumbwa na dhuluma isiyokuwa kifani tukiangazia historia yake ya karne nyingi. Lakini leo katika Sauti ya MLIMWENGU ninauliza, je, bado Mwafrika yu huru? Je, kuna tofauti kati ya utawala wa mkoloni na mtawala mweusi? Je, elimu anayoipokea Mwafrika inamkomboa au inamzidishia matatizo? Je, nafasi ya Mwafrika duniani ni gani? Ninajua huenda wengi wakakosa kuridhiana nami ila naelewa kuwa watakapofanya uchunguzi watagundua kuwa ninayosema ni ukweli mtupu ambao wakati mwingine huwa mchungu. Afrika imekuwa sawia na riwaya ya Shamba la Wanyama iliyoandikwa na Mwingereza George Orwell. Endapo utasoma riwaya hiyo kwa makini utadhania Orwell alikulia Afrika na kazi yake kaiandikia papa hapa Afrika. Baada ya utawala wa mwanadamu kufikia hatima katika shamba la nguruwe, katika shamba la wanyama, nguruwe anashika hatamu na kuwadhalilisha wanyama wenzake. Nguruwe anaanza kuvaa kama mwanadamu pamoja na kufuga umbwa kama mtangulizi wake alivyofanya. Huenda George Orwell aliandika riwaya hiyo miaka mingi iliyopita, lakini riwaya hiyo bado haijakosa maana, kwa bado hadi wa leo inaangazia matatizo ambayo yamekumba mataifa mengi ya bara la Afrika. Kwa mfano, hebu tuangazie mataifa kama vile Sudan na Sudan Kusini, taifa la Jumuiya ya Demokrasia ya Kongo, Somalia na hata matukio ambayo yametukia hivi karibuni katika Afrika Kusini. Aidha, demokrasia hapa Afrika imekuwa ndoto kwa wengi wanaotamani Afrika huru yenye viongozi bora, sio bora viongozi. Ni Afrika ambapo utawasikia viongozi ambao hawataki kung'atuka mamlakani. Ni Afrika ambapo wasikia viongozi wao wanasubiri mataifa ya Ulaya yaje kusuluhisha matatizo yake. Viongozi wengi wa Afrika wameishia katika mahakama ya kimataifa ya jinai almaarufu ICC. Wakati wa uchaguzi utasikia mataifa mengi ya Ulaya yametuma wadau mbalimbali barani Afrika ili kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanywa kwa njia inayostahiki. Swali langu ni je, Ulaya huhitajia wadau kutoka Afrika kutoa uelekezi katika mataifa yao?
Kwa muhtasari, Afrika na Waafrika wanapaswa waamke na kujisaka ili wamwamshe mama yao Afrika ambaye amelala katika usingizi wa pono. Aidha, wanafaa wamlilie mama yao Afrika ambaye amesukumwa na mititigo na fujo za ulimwengu huu. Nahitimisha Sauti ya MLIMWENGU kwa kusema alalaye huamka mapema. Mie niite Dickson Matiabe.
Ni nguzo yetu, idumu